Naam, karibu sana katika kipindi chetu cha stori za kale. Hiki ni kipindi kipya ndani ya YouTube channel yetu FREECITI TV. Na hapa tutapata kufahamu mawili matatu. Hapo zamani watu walikuwa wanaishi vipi na sasa hivi sisi tunaishi vipi? Ni stori za kale. Tunajadili, tunazungumza masuala ya zamani, namna ambavyo wazee walikuwa wanaishi, namna ambavyo wazee walikuwa wanafanya mihangaiko yao. Je, inafanana na sasa? Na kipi ambacho kimetofautisha? Mimi naitwa Manembo na hii ni FREECITI TV. Please subscribe, like, comment and share. Nyuma ya kamera ni Salmin Jekufa. Naam, kama nilivyokuambia kipindi chetu ni stori za kale, na leo niko maeneo ya Kipera mkoani Morogoro. Huku nimemfuata mzee Abdul. Mzee Abduli atakwenda kutuhadisia simulizi, kupiga stori na sisi mawili matatu, maisha huko zamani yalikuwaje. Mzee Abdul, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama kabisa, sijui wewe.
Salama, alhamdulillah, nashukuru. Vipi hali?
Salama kabisa. Mzee Abduli, mimi nakufahamu kama Mzee Abduli. Itakuwa vizuri kama ukatuambia majina yako yote matatu.
Abdul Idi Mlanzi.
Abduli Idi Mlanzi. Wewe ni mwenyeji, ni mzaliwa wa hapa Kipera. Siku hizi Kipera ni nyumba, kuna nyingi, nyumba zipo nyingi sana. Tuambie kipindi nyinyi mnatoka huko mlipokuwa wakati mnaletwa hapa, maisha yalikuwaje?
Maisha yalikuwa ya tabu kidogo. Ilikuwa kwanza, si nianze nani tulivyokuwa sisi.
Sawa.
Kwanza tumepata shida, tulikuwa hatuna kaptula wala suruali za kuvaa. Kwanza bismillah, yeye anasema hiyo. Yaani wewe nguo ya shingoni tu. Eh bwana.
Kwa nini mlikuwa mna nguo ya shingoni? Ni utamaduni ama ni shida
Utamaduni wapi, ilikuwa hali sio nzuri ni kiuchumi.
kiuchumi?
Eh bwana. Mtu akununulia nguo uvae shingoni, wenzako wote wana kama wanakushangaa vile. Ukiwa
Yaani ukivaa nguo wewe
nyeupe hiyo kama ya sasa wanaita sanda, uvalie shingoni. Wote wanakushangaa, mwenzetu kabweda bwana, mwenzetu kabweda. Tena ikununulia na chupi, unaenda unapambua naye kusudi wanaona na chupi yote.
Chupi yako ulionunua.
Unanunua kabisa. Mpata shida sana mzee.
Na kwa nini? Yaani sasa nyinyi mlikuwa mtu akinunuliwa nguo nyeupe akivaa alikuwa anaonekana kama yani yuko vizuri, si ndio?
Mwenzetu alhamdulillah babake bwana wewe tajiri bwana.
Sasa nyinyi mlikuwa mnavaa nguo gani? Yaani mlikuwa mnafunga nini?
Shingoni mnavaa moja tu, unafanya namna hii shingoni shuka.
Kama shuka labda.
Hiyo nyeupe yani mita moja sijui hivi shingoni tu. Na haifuliwi hiyo mpaka nani. Bwana, alafu maji yalikuwepo mengi, sio kama sasa bwana. Sabuni utapata hapa.
Sawa sawa.
Bwana.
Sawa. Sasa nataka kuongea kitu.
Nenda tu.
Sawa, sasa nataka kufahamu mkiwa mnataka mpige story, kama unataka umtembelee mtu ambaye unamfahamu, yani rafiki yako. Yaani story mlikuwa mnapiga vipi kama vijana?
Kwenye mbuzi, kuchunga mbuzi zamani. Zamani kuchunga mbuzi, yani mzee asipokuwa na mbuzi huyo bado hajafaidika. Ikiwa na mbuzi kwenye miti huko porini.
Huko ndo mahali ambapo mnakwenda.
Na mnaongea huko. Mnapiga story huko bwana. Kama kuna madizi kule, mnachukua madizi ile mnachoma mnakula kule. Kurudi huku nyumbani jioni saa 11 na mbuzi.
Mnarudi nyumbani.
Mmechoka hoya, hamna kula kitu chochote hapo. Yaani kama mmepata ndizi huko bahati yenu mmechoma choma huko ndizi. Sio za kupika, kuchoma na moto, na kuingiza moto.
Sasa nataka nifahamu mawasiliano. Mawasiliano kwa maana pakitokea na shida, pakitokea na msiba, alafu unajua watu mko mbali mbali. Mtu huwa unawasiliana naye vipi? Yaani ujumbe anapatiwa kwa staili gani?
Kwanza ngoma. Inapigwa ngoma. Watu wote wakishapigwa ngoma wanashangaa.
Hiyo ngoma jamani, huko keshaondoka mtu. Sasa mkikaa ngoma tayari watu wote wameshajua, washapata habari kwa kuna kaondoka mtu huko. Mtu naita sasa, fulani fulani, kila mtu anasikiliza hapo anaitwa nani. Akishaitika tu basi mwambieni fulani ya duniani hayupo huku.
Sasa kama ana ndugu wako nje, tuseme hapo Kipera, si ndio? Labda ana ndugu wako Morogoro mjini pale. Ujumbe anapata pata vipi?
Wanatumwa watu usiku, wanaenda. Ni mwenye tumetumwa, unaenda usiku.
Wewe ulishawahi kutumwa? Ilikuwaje?
Kutumwa ndio. Na basikeli hizi zinaingia sasa hivi. Natumwa usiku mkiwa watatu wanne. Zamani kulikuwa hakuna mnakwenda tu mpaka kule, jamani mwenzetu tumetoka nyumbani kule, nyumbani fulani hayupo duniani. Na yeye mnakuja na usiku huo huo. Pata shida sana.
Na mnatembea vipi yani? Yaani na baskeli mnapita njia ipi mlikuwa mnapita kwa hapa?
Njia zake hizi tu barabara, kama mjini mnaenda barabara. Mnafuata barabara mnapitia jeshini hapa. Bwana, mnatokea SUA pale mnaingia mjini.
Katikati lazima kulikuwa na mapoli hapa. Nyinyi mlikuwa mna
Poli ndio. Poli kuna konge limejaa tele. Mkonge ule kutokea hapa jeshini konge tupu mpaka SUA konge. Kwanza limeanza pila ndio. Alafu mkonge sasa ndio umemalizia. Imeanza mpira kugema na gema.
Na unakwenda fresh na safi mnatoa ujumbe.
Ni ujumbe tu narudi tu wala hamna chochote. Sio kama hatari sasa hivi.
Sasa kwa mfano mmekwenda kule labda yule mtu hamjamkuta. Inakuwaje?
Mnaacha ujumbe pale. Mlipokwenda mnaacha ujumbe pale. Bwana huyu mwambie kakake au mjombake au vipi haipo duniani nyumbani. Tumeleta ujumbe huu. Sasa nyinyi hamwezi mkalala kule, mtarudi. Na yule naye kama karibu nao natumwa mtu naye kwenda kumwambia.
Na je, wakiwa wakirudi huku ina maana anakuwa amewahi labda amekuta mtu ameshazika au naye huwa mnasubiri
Kuzika si kesho, kuzika kesho, lakini hayo yote mambo yanafanyika usiku. Kuzika kesho usiku kicha. Ndio wanakaa pamoja wanachanga changa nani hela wakanunue nguo ya kumzikia kesho. Au wenyewe unajua zamani wenyewe wakiamua kesho kutwa, jamani leo watu hawapo, basi wanakubaliana,
na inakuwa haina shida.
haina shida.
Sawa sawa. Hiyo ni sawa sawa. Na sasa hivi si huwa tunapiga simu tu.
Sasa hivi raha mzee. Sasa hivi Ulaya tu unasema na mtu wa Ulaya huko bwana. Sasa hivi imefika mambo ya dunia nzuri, lakini ina matatizo yake nayo.
Sana sana sana.
La, matatizo yake nayo sana.
Moja ya matatizo ambayo umeyaona kwa sasa hivi kwa sisi kwetu vijana ambapo tofauti na nyinyi zamani alikuwa ni yapi?
Sawa kabisa. Mimi sasa nahadisia nina mtoto wangu mmoja kafa mwaka wa jana, kafia Thailand.
Wapi Thailand?
Thailand. Thailand. Bwana. Si ile alikuwa akifanya kama biashara gani au nini au nini, nakuja kusikia kafa.
Lakini alirudi nyumbani.
Alirudi mara nyingi bwana, hata nyumba kajenga ya Islam pale. Lakini kaenda safari ya mwisho hii. Siku ngapi ndio kusikia kafa yule bwana. Vidonda vya tumbo si weje si namna gani si namna gani. Tena sio wengi, watoto wengine na shemeji yangu Dar es Salaam pale wamekamatwa mpaka leo hawaonekani. Kila kitu kina changamoto yake.
Sawa sawa. Sasa swali langu lingine ni kutaka kutambua sisi vijana bwana, kwetu simu ina mchango mkubwa sana,
Yaani sana.
na hata tunapopata wenzetu wenza huwa tunatumia simu. Wewe na bibi ilikuwaje? Bibi ulimpata pata vipi?
Mimi nilitoka hapa nilikwenda kufanya kazi mjini. Kufanya kazi mjini, nyumba ile niliyopanga ile ulikuwa na mamake mkubwa, mamake mdogo.
Mwaka gani huo?
Si mwaka 40 sijui pale
1940.
kabisa. 40. Naona mwaka 40 basi nikamtumia yule mamake mdogo.
Kweli nikakubaliwa. Yule babangu naye wa ndani yule kanipelekea mahali kule milimani kule kwa mkuu wa mkoa kule juu, inaitwa Choma, inaitwa Choma kule.
Haya, hii ndio maana ya halisi ya stori za kale. Tunapata stori za mwaka 1940. Mimi sijulikani, haikufahamika. Nadhani hata mama yangu sidhani kama alizaliwa, lakini leo hii tunapata stori za miaka hiyo 1940. Hizi ni stori za kale. Tupate break fupi, then tutarejea na mzee Abdul akiendelea kutupa stori za miaka hiyo.